Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Tukiwa bado tupo kwenye simanzi nzito ya kumpoteza mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema kuwa kuondoka kwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni pengo kubwa kwa Afrika na Tanzania kiujumla. Dr. Msolla amesema kuwa Magufuli alikuwa ni mpenda michezo na furaha yake ilikuwa ni kuona matokeo chanya, jambo ambalo linakuwa ni kazi kwa wanamichezo kupambana kufanya vizuri. Nikimnukuu alisema kwamba Magufuli alikuwa ni mpenda mchezo na alikuwa anapenda kuona timu zote zinapata mafanikio, na kuondoka kwake ni pigo kwa kila Mtanzania na ni pengo kubwa. Ni vyema tuseme kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya kwa sasa kwa ajili ya kumwenzi Magufuli kwa kuwa ni mipango ya Mungu, aliweza kusema mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga Dr. Mshindo Msolla. Tukisalia kunako uongozi wa klabu ya Yanga umesema kuwa miongoni mwa mambo ambayo wataendelea kuyakumbuka kuhusiana na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli ni namna walivyokuwa na bahati naye. Rais Magufuli alikuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo wa dabi ya Kariakoo iliyopigwa Machi 8 mwaka jana na kuwakutanisha wababe wa viunga vya Kariakoo klabu za Simba na Yanga, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba wa uongozi wa Yanga, kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa aliweza kusema ya kwamba sisi kama klabu ya Yanga kwa umoja wetu tumepokea kwa masikitiko kifo cha Rais Magufuli kwa kuwa alikuwa sehemu ya faraja yetu. Tunatoa salamu za pole kwa serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu, wanafamilia na Watanzania wote kwa ujumla kufuatia msiba huo, nasi tuendelee kumkumbuka sana, kwani mara zote alipokuja uwanjani tulikuwa na matokeo bora ikiwemo dhidi ya mtani wetu klabu ya Simba Sport Club.